Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
Naomba niweke jambo moja la msingi. Tumekuja Bariadi, Simiyu, kuzungumza na Watanzania wote wa vyama vyote, wa imani na makabila yote, wa jinsia zote. Kwa hiyo kama wewe ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, Mbowe hakuchukii, ila Mbowe anakushangaa. Kama wewe ni mwanachama wa chama kingine chochote, hali kadhalika Mbowe anakuomba sikio. Ndugu zangu wa Tanzania, ningekuwa nimekuja mkutano wa Chadema, tungezungumza ndani ya ukumbi. Tunazungumza wote kama Watanzania waliopigika, tujadili siasa. Tunazungumza na askari, na hata askari wetu walio mahali hapa wawe na amani sana. Nayo yazungumza yanawahusu wao, yanakwenda kuwahusu watoto wao. Tuzungumze maisha yetu. Mara nyingi mikutano ya siasa inatumika kama mahali pa kufanya ngonjera, mahali pa kufanya maigizo. Tunaacha kujadili masuala ya msingi kuhusu taifa letu. Limetoka wapi? Tuko wapi? Na tunapaswa kwenda wapi? Kwa hiyo naomba ninapozungumza leo kila mmoja nisikie. Ndugu zangu wa Chadema, ninaomba viongozi wa Chadema, jengeni tabia ya kutambua kwamba ili chama chetu kiweze kukamata dola, tunahitaji Watanzania wote, wa vyama vyote, wa imani zote. Tusijenge ubaguzi wa kisiasa. Tusijenge taifa lenye ubaguzi wa kisiasa. Tupambane na wale wanaotutawala ambao tunafikiri maamuzi yao, matendo yao yanawaumiza Watanzania. Na tunapoumizwa, tunaumizwa wote. Uongo kweli? Kwa hiyo ndugu zangu, huwezi ukaizungumza siasa ya Tanzania bila kuizungumza CCM, kwa sababu CCM ndiyo ambayo inatawala taifa letu. Lakini niwaambie watu wangu wa Bariadi, CCM ina historia. CCM ilianza mwaka 1977 mwezi wa pili tarehe 5. Wakati huo CCM iliongozwa na baba wa taifa Mwalimu Nyerere. Wakati wa Nyerere, CCM ilikuwa ni chama cha wakulima na wafanyakazi. Wakati wa Mwalimu, viongozi wa CCM hawakuwa na ruhusa ya kujilimbikizia mali. Viongozi waliokuwa wa CCM wakati wa Mwalimu walikuwa viongozi waadilifu. Kila mmoja alikuwa na sauti katika nchi hii. Mwalimu baba wa taifa Mwalimu Nyerere ameshatangulia mbele ya haki. CCM ya leo ndugu zangu ni pango la walanguzi. Kwa hiyo tunapoizungumza CCM wa Mwalimu, ile ni historia. Tumekuja hapa kuandamana. Tuliandamana na tuliamua kuandamana kama sehemu ya kufikisha hisia zetu, maana tuliona watawala wetu wanaongoza nchi yetu hawatusikilizi. Chama chetu na taifa letu lilipitia miaka 7 ya bonde la uvuli wa mauti. Tuliona watu wakiumizwa, watu wakitekwa, watu wakipigwa risasi, viongozi wa upinzani wakikimbia nchi.
Wengine wakinyang'anywa mali, wengine wakinunuliwa kama bidhaa ili waache udiwani wa upinzani, waache ubunge, waache kazi za harakati. Nchi ilivurugwa. Uongo kweli? Mimi mwenyewe ni mhanga,
Hata mimi nilipiga ndugu yangu.
pole. Lakini ndugu zangu, mimi nilikwenda jela sio mara moja wala mara mbili. Bariadi Peoples, tulikwenda jela sio kwa sababu tulikuwa magaidi. Tulikwenda jela sio kwa sababu tulikuwa majambazi. Tulikwenda jela na tukakubali kwenda jela kwa sababu tulipaza sauti kupinga utawala unawaonea Watanzania wenzetu. Tukaambiwa nyie kina Mbowe ninyi ndio viereere, tunawabandika ugaidi nena mahabusu. Nimepiga miezi yangu 8, nimepiga ugali wangu wa kutosha jela. Kwa hiyo Mbowe ni mjela jela, huniambii kitu. Nimezoea kulala polisi. Bariadi oye! Kwa hiyo ndugu zangu, nikiwa jela, rais akanipelekea ujumbe, Mbowe naomba tuonane. Ukitoka jela tunamaliza kesi, naomba uje Ikulu tuzungumze. Nikaenda Ikulu, nikakaa na Maza. Nikamwambia Maza, umenifunga miezi 8. Akambia Mbowe aishe bwana. Nikamwambia sawa mama, unasemaje? Sasa ambacho nilimwambia rais, sitaki cheo, sitaki zawadi yote kwako. Nachokitaka kwako Mheshimiwa Rais, ukitaka Tanzania iwe mahali safi pa kuishi, kila mmoja aache kuhubiri amani, bali kila mmoja ahubiri haki. Nikamwambia rais, serikali yako na wewe mwenyewe na wapambe wako wanapenda kusema Tanzania ni nchi ya amani. Nikamwambia rais, Tanzania sio nchi ya amani, ni nchi ya watu wenye hofu. Ukitaka amani iwepo na amani ya kweli, taifa hili lisimamie misingi ya haki. Haki kwenye uchaguzi, haki kwenye kufanya biashara, haki kwa wakulima, haki kwa watoto wetu, haki ya elimu bora kwa watu wote, haki ya ustawi wa familia, haki kwa kina mama, haki katika mahakama za nchi yetu. Taifa hili litakuwa mahali salama pa kuishi. Amen. Haya ndio maneno nilimwambia Samia, na nikamwambia rais, tukitoka mazungumzo hapa twende mimi na wewe tuzungumze na taifa, tuzungumze na vyombo vya habari, na alikubali na tulifanya hivyo. Nikamwambia huwezi kuzuia sauti za Watanzania. Hamwezekani mkaongoza Tanzania kwa miaka 7 kukataa mikutano ya vyama vya upinzani. Mikutano ya vyama vya upinzani ni fursa ya Watanzania kukutana. Angalia leo tunakutana maelfu ya watu. Wako wa CCM miongoni mwetu, wako wa Chadema, wako wa CUF, wako wasio na vyama, lakini tunazungumza kama taifa. Hapa ndipo tunapojenga imani na amani ya kweli.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii.